Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema takriban bunduki 96 zimetwaliwa kutoka kwa majangili katika kaunti ya Samburu katika kipindi cha majuma mawili. Hii ni katika operesheni ya Maliza Uhalifu inayoendeshwa na idara ya mbalimbali za usalama kaskazini mwa Bonde la Ufa. Akizungumza alipokutana na maafisa usalama wa Bonde la Ufa katika kaunti ya Samburu ili kutathmini hali ya usalama eneo hilo, Kindiki aidha alisema mbuzi na ng'ombe 75 walioibwa na majambazi wamerejeshwa kwa wafugaji husika. Kindiki vilevile aliongoza mkutano wa baraza la amani katika kituo cha Longe 1 alikopokea mifugo ambao walitwaliwa na vikosi vya usalama kutoka kwa majambazi.
Kama nilivyosema, tuko hapa kupokea mifugo ambao wamerudishwa na vile vile kuna silaha ambazo zimerudishwa. Nataka nitangaze mpaka sasa katika eneo la Rift Valley Kaskazini ambapo tumetangaza operesheni, silaha zote ambazo zimerudishwa ni bunduki 148, na ile kaunti inaongoza katika kupeana bunduki ambazo zimekuwa mikononi mwa wananchi bila kibali ya serikali, Samburu County ndio iko number 1 kwa ile bunduki imerejeshwa. Katika Samburu County, kati ya bunduki 148 ambazo zimerudishwa, 96 zimerudishwa hapa within the operation area in the 6 counties since the operation began. But out of the 148, 96 guns have been returned here in Samburu. And for that reason, we must make sure that the people of Samburu and the people of other places across the country continue to be safe. Maana ya kurudisha bunduki ni kwamba sisi serikali tutapeana bunduki yetu kwa NPR, na hapa tumepeana NPR 680 ambayo ni bunduki ambayo nimepeana hapa Samburu kwa NPR wetu hapa. Na tutaendelea kujadiliana tuhakikishe tuko na bunduki ya kutosha ya kulinda jamii ya hapa.